Chakula kwa ajili ya Simba alafu mpeleke mkono eti Simba isishinde, utakufa, utafariki. Kama kuna yeyote atabeba kitu uwanjani akaiacha uwanjani, akifia hapo, mkiona mtu anakauka kwenye kiti, mjue yeye ndio na nia mbaya na Simba. Yaani mimi Simba vitu nilivyoviweka ndani ya Simba, usijaribishe Simba isichukue ubingwa, utakwenda na maji. Kwanza sasa hivi sio wale sio size yetu. Wao ongea na Tabora, waongee na KMC, sisi tushavuka huko. Mpaka midai tunaenda tuna nishani, tuna medali, halafu tuna kombe. Mlikuwa wapi watu kwenye mchujo? Mlikuwa wapi Simba Day? Mnaonekana leo kwenye finali. Maana kuna watu wanataka wapande au waonekane wakati Simba amefanya vizuri bila kujua foundation ya chini ndio ilikuwa ngumu.
Mwanashandukani, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa mujarab kabisa, Ijumaa ya kifainali tukiwa tupo katika maandalizi kuelekea katika fainali ya mnyama Simba. Mbele yangu hapa nipo na mchungaji wa Simba, mzee mwenye maono yake, mzee mchungaji mwenye utabiri wake kuelekea katika fainali. Mengi ameyatabiri na yalitokea. Je, katika fainali hii mnyama yupo katika nafasi gani? Nafasi ya kuchukua kombe, nafasi ya kulitazama kwa macho?
Kwanza kabisa mimi sijawahi kusafiri na timu hata siku moja. Kwa mara ya kwanza naingia Zanzibar kesho. Na nikishatua tu pale kila kitu kimekwisha. Simba ni bingwa. Simba ni bingwa mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni bingwa mpya. Ni style ya Simba sasa kwenda kuchukua kombe siku ya Jumapili. Na siku ya Jumatatu kutakuwa na sherehe kubwa sana. Hapo kitu tunasema kila siku. Siku hiyo nahisi hata watu hawatafanya kazi. Itakuwa ni sherehe kwa sababu Jumapili usiku tutakesha tukiwa Zanzibar. Jumatatu tunakuja na kombe. Sasa najua ratiba ya Simba, je, wamepanga kombe lije Jumanne au Jumatatu? Sababu kutakuwa na mzunguko pale unajua. Ile kombe lazima litoke tena pale ende kwa Mwinyi, kwa Rais Mwinyi. Ikulu. Ile lazima tupeleke kwenye kaburi ya mzee Ali Hassan Mwinyi na tulipeleke kwenye kaburi la Hassan Mwinyi na tulipeleke Ikulu kwa Rais Mwinyi. Na ukumbuke mzee wakati ni rais, Simba iliondoka kombe mikononi mwake. Mtoto kasema hatakubali. Kombe likaondoka mikononi mwake.
Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr.
Yeah. Ali Hussein Hassan Mwinyi.
Hussein Ali Hassan Mwinyi amegharamia kila kitu katika uwanja ambao Simba anaenda kutumia siku ya Jumapili. Inaenda kuwa historia ya namna gani mchungaji, na unaenda kuwa mchezo wa namna gani katika ardhi ya Zanzibar? Simba anaenda kutafuta kunyanyua kwapa kwa mara ya kwanza.
Ndio maana nasema hivi, mtoto kafanya hivi ili kufuta ile aibu tuliyopata kipindi kile mbele ya baba yake. Ndio maana kaamua gharama zote kagharamikia, kila kitu kagharamikia kwa ajili ya mechi Simba achukue ubingwa wa kombe la shirikisho. Na uelewe kitu kingine ni kwamba fainali hizi sio kwamba zinajirudia. Inaweza kachukua tena miaka 40 au 30. Unaweza kuwa na timu nzuri na usifike fainali. Unaweza kuwa na timu ya kawaida ukafika fainali. Ndio maana mwaka huu chance tuliyoipata hii tunataka tuitumie barabara kuleta kombe. Chance tuliyoipata hii ni adimu, kuipata ni adimu. Tunajua tuna vita kubwa, watu wametuzunguka sana ili tuchukue ubingwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ubingwa tutaweza kuchukua, maana tulikotoka ni mbali kuliko tulikobakisha. Yeah.
Mchungaji, jana tuliona RS Berkane waliweza kuwasili katika visiwa vya Zanzibar. Gari walizopewa na Simba hawajatumia.
Gari ambazo kwa na Simba alikataa. Hiyo ni kawaida. Hata sisi tulienda kule tukao magari tulikataa. Hiyo ni kawaida sehemu zote. Hawezi kukubali magari ambayo yameandaliwa na mwenyeji wako, hata hoteli. Hawakubali. Kwa hali hii ya finali au nusu finali. Maana fitina ni nyingi. Wao wamelalamika wamekaa uwanja wa ndege masaa 3. Sisi kule kwao tulikaa masaa 8. Sisi maana tumewahi zaidi. Lakini bado wanalalamika. Kwa hiyo finali, nusu finali zina mambo mengi. Kila mtu anahitaji kombe kwa njia yoyote. Ndio maana nimeamua safari na mimi kwenda Zanzibar kwa mara ya kwanza. Mimi sije kwenda Zanzibar, sije kusafiri na timu, ila kwa mara ya kwanza naenda ili niende kaipe support timu yangu iweze kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Ule uwanja nitauzunguka mara 6, sio mara 7. Alafu nje ya uwanja pale nitapabusu, basi. Kazi imeisha.
Mchungaji.
Kama ulivyokuwa unataka Benjamin Mkapa, si ndio vile vile. Ule usizunguke mara 7 useme na maana.
Kwa nini?
Mara 6.
Hii mara sita kwa nini?
Mara sita, nitazunguka mara sita.
Na sita inagawanyika.
Ndio, nitazunguka mara sita, maana yake ni 3 3 3.
Kwa mnyama Simba atashinda magoli matatu.
Matatu au sita. Ukiweka nne igawanyiki inakuwa na
Nne zinakuwa kwa mbili.
unajifunga wewe mwenyewe. Oh. Avaa uruke uende 8. Ila usiweke 9, weka 10. Si umeelewa? Halafu kumbuka ni tarehe ngapi itakuwa?
Tarehe 25.
Yeah.
Kwa minajili hiyo mnyama bingwa mpya.
Ni bingwa mtarajiwa mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kombe jipya, bingwa mpya. Sababu kombe ni jipya, bingwa mpya. Baada ya miezi mitatu, miezi miwili, tutaenda kucheza na bingwa wa kombe la klabu bingwa. Tutaenda kucheza Qatar.
Lakini watani zenu ukiwasikiliza wanakwambia mnyama hii ngumu kuchukua kwa sababu tayari ameshafungwa bao 2 ugenini. Hii inakuumiza kichwa.
Kwanza sasa hivi si wale sio size yetu. Wao waongee na Tabora, waongee na KMC, sisi tushavuka huko. Wao sasa hivi wabaki tu na malalamiko. Sisi tusha level tushahama, sisi tunaona jinsi gani kwenda kucheza Super Cup, kucheza kombe la dunia la vilabu. Tukitoka hapo tunaenda kucheza finali nyingine Qatar. Hiyo swala la Qatar mnachukua jepesi. Yaani tutatoka hapa kwenda Qatar kucheza finali na bingwa wa klabu bingwa.
Bingwa kati ya Mamelodi ama Pyramid.
Tunaenda kucheza naye. Au Pyramid. Kati ya wawili mmoja tutaenda kucheza naye. Kwa hiyo mpaka mida tunaenda tuna nishani, tuna medali, halafu tuna kombe. Vyote viwili kwa wakati mmoja. Ila Watanzania na washabiki ni waga ni wagumu sana kuamini vitu mpaka waone. Watu niliwaambia Simba itaenda robo. Hawakuamini kwa sababu timu ni mpya, kocha mpya, wachezaji wapya. Ikaenda robo. Watu hawakuamini kwamba Simba itaenda nusu bila kupepesa macho. Nikaenda mbali zaidi nikamwambia Simba ataenda kucheza fainali bila kupepesa macho. Na hii inarudia tena, Simba anaenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Na nahisi baada ya kuchukua kombe la shirikisho sitaongelea tena mpira tena. Ndio mwisho. Mwisho wangu kwenye mpira itaishi nahisi ni kesho. Kesho kutwa baada ya Simba kuchukua kombe la shirikisho.
Ndio.
Nitarudi katika mambo yangu ya dini.
Turudi katika mambo yako ya dini.
Mambo ya
Lakini mchungaji, tumeweza kuwasikia baadhi ya wazee wa Simba wakizungumza, bwana, kuna watu wanataka kutia mkono katika mechi yenu. Ni jambo la kitaifa hili. Ukisikia taarifa ama kauli kama hizi zikiwa zimebakia siku mbili kwamba kuna watu wanataka kuingiza mkono katika mechi yenu, ukiwa kama shabiki na mtu ambaye unaipambania timu, unakuwa unajisikiaje namna ambavyo unafanya jitihada na kuna mtu anataka kurudisha nyuma
hakuna sehemu ambayo haina upinzani. Kwenye mafanikio kokote lazima pawe na upinzani. Wapinzani wengine wako ndani ya Simba, uelewe. Usifikiri wote wanatamani Simba achukue ubingwa. Hapana.
hata ndani ya Simba?
Kwa sababu wanahisi kwamba uongozi wa Simba utasifiwa sana na utaonekana ni uongozi bora kuwahi kutokea Tanzania. So ameleta kombe. Jamani, ilikuwa ni uongozi, ndio maana watu wanataka kuandika historia. Hata wachezaji wenyewe wanatamani wao waandike nini? Historia. Viongozi wanabidi waandike historia. Mwaka 1925, 2025 Simba wamewahi kuchukua ubingwa ukiwa chini ya mwenyekiti Mangungu. Kuna watu wanataka uongozi mwaka kesho, mwaka kesho kutwa. Kwa hali hiyo wanapenda.
Hawezi kupenda.
Hawezi kukubali. Kwa hiyo hata ndani ya Simba si wote wanaiombea mazuri Simba. Usione mtu akajiita Simba, lakini moyoni kuna vitu anachuki. Kwa hiyo sio wote ambao wanaiombea Simba nini? Mazuri, mimi najua. Acha ambao wako mbali ambao ni Yanga. Yanga hata furahi Simba akichukua ubingwa. Maana akichukua ubingwa Simba, Yanga itawalazimu kuwa chini ya Simba kwa miaka mingi. Ama mwaka kesho Yanga achukue ubingwa klabu bingwa au chukue kombe la shirikisho. Na nafasi kama kuzipata hizi ni ngumu. Ndani ya miaka 30 unapata nafasi siku moja. Ndani ya miaka 40 unapata siku moja. Ndani ya miaka 20 unapata siku moja. Tena inawezekana kuwa na kikosi bora lakini ukashindwa kusurvive. Kwa hiyo
Vipi sasa katika upande wa maombi? Tuliona katika hatua ya nusu fainali watu wamefanya maombi, baadhi ya viongozi mbalimbali wa dini walikuwa wanafanya maombi. Safari hii fainali na kombe lipo uwanjani, inakuwaje?
kwanza kuna watu wamekuja kwa kipindi cha mafanikio. Simba tokea Simba Day kuna watu wamejitokeza kuiombea Simba Day.
Kocha mpya, wachezaji wapya, Simba wanaweza kuiombea timu. Kuna manabii na mitume wamekuja siku ya fainali na nusu. Ni watu ambao wanataka na wao waongeze nguvu. Hawakujua kwamba Simba iliaswa kiasi gani, watu waliteseka na kufunga kwa muda gani. Wao wamekuja kipindi kile ambacho kuna neema. Yaani wamekuja fainali na nusu fainali ili waonekane kwamba wao ndio waliovusha Simba. Bila kujua kwamba kuna watu waliaswa kuanzia makundi, kuanzia timu kwenye mitoano wako na timu. Wao wamekuja kuonekana fainali ili watu wawaone. Ndio ambao nawaona sasa hivi. Wote sasa kuna manabii, kuna mitume wanaombea Simba. Mlikuwa wapi siku zote mnakuja leo? Ambako Simba inafanya vizuri ndio mnakuja. Kipindi ambapo Simba inafanya vibaya ambao watu waoni. Kwa hiyo haya maneno mambo nilikuwa nakwambia. Kuna watu wamejitokeza ambao wao vile wanataka wapate umaarufu wa kupitia Simba, wajulikane kwa kupitia Simba, lakini hawakuwa na Simba kipindi kigumu. Lakini wao wanakuja kuonekana, ndio wengine wanakuambia tunaona giza. Kwa hiyo wanakuambia naona Simba anashinda tatu. Mlikuwa wapi wakati Simba anacheza na Libya Tripoli? Mlikuwa wapi wakati kwenye mchujo? Mlikuwa wapi Simba Day? Mnaonekana leo kwenye finali. Maana kuna watu wanataka wapande au waonekane wakati Simba amefanya vizuri, bila kujua foundation ya chini ndio ilikuwa ngumu kuliko kwenye kumalizia. Kuna watu wameteseka na hii Simba kuanzia ikiwa chini, hawakuonekana. Ile kuna wanataka waonekane kwa kupitia Simba, Simba ikiwa finali. Kumbuka kitu chochote kishakuwa na mafanikio, wanaokuja ni wazuri na wengine wabaya, ili wote waonekane kwamba kuna kitu walifanya. Kwa hiyo kuna uangalifu mkubwa sana kwenye finali. Finali na mambo mengi. Kuna watu wengine hawataki Simba achukue ubingwa, wapo. Wengine ndani ya Simba, wengine nje ya Simba, wapo wanataka kuihujumu Simba. Ni vingi, maana unaifikia top ya mafanikio. Hata katika maisha ukifikia top ya mafanikio, vigingi vinakuwa ni vikubwa mno. Umeona? Wapinzani wanaongezeka wanakuwa wakubwa. Sasa hii Simba unayoiona hivi, waliojitokeza ni wengi ambao wanasema tunatabiri Simba tatu. Sasa bora kutabiri Simba ivuke iingie makundi. Bora kutabiri kipindi cha mtoano mnakuja leo. Maana yake nini? Ikitokea Simba inafungwa, hutawaona tena. Wanabaki wale wale ambao wanateseka na timu yao. Timu zinakuinuka wanarudi tena. Kwa hiyo hao wapo wengi kila sehemu. Kwa hiyo Simba inabidi tuwe tahadhari. Na mimi katika maombi yangu ya siku tatu za mwisho ni kwamba nawafuta wapinzani wa Simba ndani ya Simba. Nawafuta wapinzani ndani ya nje ya Simba ambao wamepanga mabaya ndani ya Simba isichukue kombe, nao watabaki kuwa giza. Na nimesema yeyote ambaye atapeleka mkono ndani ya Simba na kufa afe.
Yoyote?
Atakayepeleka mkono kuizuia Simba isichukue ubingwa na kufa afe. Na hayo maombi nimeomba, na yeyote atakayepeleka mkono umauti wake utamkuta Jumapili.
Mchungaji, dua gumu hilo.
Dakika hizi hatuwezi kucheka tena. Sasa hivi lazima tuone maombi yale, maombi magumu. Ambayo maombi si mepesi. Kwamba yeyote atakayenyosha mkono ili Simba asichukue ubingwa na afe Jumapili. Na atakufa kweli. Hizo watu wanachukua masiara. Nikituni vitu vyangu nikaviweka sawa. Ndio nakwambia kesho saa 4 naenda Unguja. Kwamba yeyote ambaye anakuja kuchezea Simba hata dumu atakufa.
Mapema.
Mbona mtasikia maiti kule? Si tupo. Kazi niliyofanya mimi siku tatu. Siwezi mimi nikafunga siku tatu bila kula. Alafu wewe ukabaki. Ubaki. Hiyo ni taarifa naitoa. Taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Msio mkasema jamani mchungaji hakusema. Yeyote mwenye nia mbaya akavuka maji akaenda Zanzibar ili Simba isichukue ubingwa atafariki. Na kama mnabisha nenda.
Shukrani sana.
Bado.
Bado
Hili tangazo ni zito. Ndio maana nimekuita sana leo uje kabla sijaondoka. Yeyote atakayetia mkono, narudia mara nyingine. Yeyote atakayetia mkono Simba asichukue ubingwa kombe la shirikisho ataokota maiti.
Yoyote.
Yoyote, haijalishi uko ndani ya Simba, uko nje ya Simba, yeyote atakayepeleka mkono hila akanuizia mabaya kwa kupitia mbingu, kwa kupitia bahari, kwa kupitia ardhi, kwa kupitia mapango, kwa kupitia angani, kwa kupitia kwenye vyumba, kwa kupitia hotelini, kwa kupitia barabarani, atafariki kama hajafanya tukio lake. Usinichukulie hivi wepesi. Kuna watu wana nguvu huwaoni, lakini wana nguvu. Narudia mara ya mwisho, yeyote atakayepeleka mkono wake mechi ya Simba atafariki. Na kama mnaona kwamba Kama unaona kama sio mimi nasema mzaha, unachukulia kawaida. Nenda, kitakacho kukuta mimi sipo. Kuna watu mtakuta maiti. Sisi tumezamiria na mimi nimezamiria mimi. Siwezi nikafunga siku tatu nisile chakula kwa ajili ya Simba alafu mpeleke mkono eti Simba isishinde. Utakufa, utafariki. Nasema ukweli, sio kama nadanganya, nasema ukweli na mimi najijua nikisema kitu kinakuwa. Yeyote ambaye atapeleka mkono wowote kwa kupitia bahari, kwa kupitia anga, kwa kupitia mavumbi, kwa kupitia vyumba, kwa kupitia hoteli, kwa kupitia barabara, atafariki. Narudia mara ya mwisho. Na hili ni tangazo. Habari kwa umma. Yeyote aliyepanga mabaya kuhusu Simba asichukue kombe hataishi. Nimemaliza.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Lakini hii mnabeba.
Hii tunabeba, tunakwambia yeyote atakayeleta mkono, hii tusibebe, atafariki. Na narudia tena, na yeyote ambaye atajipendekeza abebe kitu aingie uwanjani, atafia uwanjani mle mle. Wasikie masiara. Sasa hivi nimekuja kivingine. Ndio wewe mko na mimi naenda na timu.
Siona.
Ndio kesho naenda kwa mara ya kwanza. Mimi kitua hapo mambo yote yanaharibika. Usinichukulie wepesi.
Shukrani sana mchungaji.
Narudia tena ndugu yangu. Kama kuna yeyote atabeba kitu uwanjani, akaiacha uwanjani, akifia hapo mkiona mtu anakauka kwenye kiti, mjue yeye ndio na nia mbaya na Simba.
Inawezekana ikawa pressure.
Shauri zake. Yeyote atakayemuona amekauka kwenye kiti, pale akakauka, ujue alikuja na kitu. Yeyote mtakayemuona kadondokea mlangoni, ujue alikuja na kitu. Na mimi kesho nawahi kuzunguka mara saba, mara sita. Sasa wale wako wewe unajua kuliko mimi, ingia navyo.
Umekwisha.
Ya umekwenda na si kama ile KMC. Siku ile nilitangaza akasema hivi, mwenye chochote sasa kaingia nacho. Sikaja akadondoka bafuni mle. Si chooni mle ndani. Simba mimi sasa hivi usimbe. Yaani mimi Simba vitu nilivyoviweka ndani ya Simba. Usijaribishe Simba sichukue ubingwa, utakwenda na maji. Kwa sababu kazi naimaliza kesho. Na baada ya hapo mambo ya mpira na mimi bye bye. Baada ya Simba kuchukua ubingwa.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu akubariki. Na hiyo iweke kwenye headline. Ili tangazo ni tangazo.
Tangazo kwa umma.
Kwa umma. Toa hata vipande vitatu watu waone wasikie. Wasio kusema hatukuambiwa.
Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.